Mimi unajua kuna watu natamani, mimi nataka nisikie hii. Yaani niambie japo kwa ufupi tu. Ilikuwaje Luludiva akaweza kujitoa huko, akawa mwigizaji kwa haraka, akawa video vixen kwa haraka, akawa tayari ni superstar wa Bongo Flava?
Yeah. Of course mimi nilikuwa napenda sana kufanya mziki. Sawa, nilikuwa napenda sana entertainment hivyo. Mimi kama vile kuingia katika Vixen sijui nilikuwa sipendi. Yaani ile niliingia ili kusudi niweze kupata channels. Unaelewa? Mimi wakati naanza maisha yangu nilikuwa na maisha magumu sana. Ukiangalia kwetu mimi ndo mkubwa na bi mkubwa ananitegemea. Dingi kashakata siku nyingi sana. Kwa mimi ndo nategemewa na familia everything. Kwa mimi sasa hivi naenda kwenye mziki unaingia vipi? Lazima utengeneze misingi, ujitengeneze kimaisha, lakini ndoto yako katika akili yako ukiwa unajua unataka kuwa nani. Unaelewa?
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza kufanya kazi. Mimi ni Ferouz ashakuwa bosi wangu, unaweza kuamini?
Feruzi, huyu Feruzi msanii.
Ferouz anaimba, ndio.
Yaani ilikuwaje akawa bosi wako?
Ferouz alikuwa na duka Mlimani City pale, duka la demu wake. Demu wake anakaa Marekani.
Oh yeah. Oh yeah.
Yes, I think sasa hivi wameachana. Huyo demu wake anaitwa Beatrice. Kwa Beatrice nilivyokuwa nakaa naye, yule Beatrice alikuwa ametokea kama kunipenda. Nilienda kuomba kazi pale kwa Ferouz, nikamwambia hivi, mimi nataka tu hata niwafanyie promotion. Promotion nichukue heleni, sijui nini, niende nikauze ile 5,000 5,000, alafu kwa siku wanipe 5,000 tu.
Mtaani ile kuzurura mtaani ile.
Wananipa 5,000 tu kwa siku, 5,000.
Yeah. Oh yeah.
Yes, ndo wakawa wanafanya hivyo. Yule Beatrice alipenda marketing yangu sababu akinipa vitu nauza vyote. Na mdomo mzuri naweza kuongea na mteja.
Ah, unao kiukweli.
Kwa hiyo ile alipenda. Ferouz akaniajiri, nikawa nafanya kazi dukani kwake, nikawa nafanya, the end of the day ilikuwa ananilipa kitu kama 100,000 kwa
Akawa anakulipa shilingi ngapi?
Oh yeah.
mwezi.
Oh yeah.
Yes, sasa na pia mshahara hiyo 100,000, lakini walikuwa wagumu kunilipa mshahara wangu. Kwa hiyo kana inabidi na
Sema yote mama leo. Sema wewe Feruzi.
Hey, funguka Lulu.
kwa hiyo ilikuwa ni ngumu, kwa kazi nikanaiona ni ngumu. Kwa hiyo nikamwomba Beatrice, nikamwambia Beatrice, kama inawezekana ule mshahara wangu wote ambao hujanilipa nilipie mimi shule ambayo nitasomea kitu ambacho nitakuwa na elimu nacho. Akaniambia unataka nini? Nikamwambia nataka hotel management. Nikaenda nikasomea hotel management. Niliposomea hotel management ndo nikapata kazi hotelini. Unaelewa?
Oh yeah.
Nikaamua kuacha kazi dukani, nikapata kazi hotelini. Ambapo hotelini nilikuwa nalipwa 250,000, kule nilikuwa nalipwa 100,000.
100,000, yeah.
Kwa ndio maana nikaacha, nikaa nafanya kazi pale.
Na hapo tayari umeshaachana na Ubaamedi ama Ubaamedi ndo ulikuta hotelini?
Si ndio hivyo? No, inakuja. Nikaa nafanya kazi pale hotelini. Hotelini ilikuwa JB Belmont Posta. Nilikuwa nafanya ni hoteli ambaye tayari nimeshasomea, nafanya vizuri. Bahati mbaya au nzuri ile hoteli ikaja kufilisika. Anyone ambaye anaijua anajua story yake. Ikaja kafilisika. Bosi ana restaurant. Yani of course mtu anaitaga hivyo jina lakini it's not good. Yani ana restaurant. Restaurant iko Mlimani City. Yani ana branch nyingine.
Oh yeah.
Akasema hivi, mimi anayetaka kwenda kutafuta kazi sehemu nyingine atafute. Sasa mimi nilikuwa bado sijui nani nitapata wapi kazi, bi mkubwa anaumwa, anahitaji kujikizi hivi.
Yeah.
Akaniambia kwamba okay, kuna sehemu inaitwa nani pale Mlimani City, kuna sehemu inaitwa Chicken Hut pembeni ya Samaki Samaki. Sawa?
Ipo hiyo, eh?
Yes, inaitwa Chicken Hut. Samaki Samaki hapa pembeni. Akasema hivi anayetaka kazi
Hiyo promo ya leo. Endelea.
ehe, pembeni.
Tuendelee.
Kwa mimi nikaa nimeenda kufanya pale kazi, nikaa nafanya pale kazi, lakini mshahara ulikuwa tofauti. Kwa nalipwa 250,000, hapa 150,000. Lakini kukaa kuna hela tipu napata. Tipu nyingi. Kukaja dada mmoja akawa ananipenda sana, rafiki yake na Wema. Tukakutana, tukawa tunaongea, akawa ananipenda, tunaongea nini, akanikuta anaitwa Eliza.
Anaitwa nani? Oh yeah.
Yes, sasa Wema na alipokuwa ananipenda vile akaniambia unaweza kuwa miss, una sura nzuri, una shape nzuri, whatever. Na hivyo ndo nikaanza kufanya mazoezi. Hivyo ni kweli. Na saizi kidogo nimekuwa mkubwa, kipindi kile mdogo mdogo sijatumika nini hivyo, unaelewa?
Unaita.
Vitu kama hivyo. Kwa hiyo yani akaniambia tuende kwenye miss, ndo nikaingia kwenye miss, nikafanya miss na bado nilivyopata nani taji la miss, nimemaliza hapo nikaendelea na shughuli zangu, ndo nikaanza biashara, nanunua vitu nani, nachukua vitu Kariakoo whatever, nauzia wadada wetu wanaojulikana hawa, naenda nawauzia vitu.
Hongera sana, you are a
Wakina
Yes.
hero.
Wolper, wakina nani?
Wopa sijai kumuuzia, nilikuwa namuuziaga Wema, nilikuwa namuuziaga Auntie, nilikuwa nauzia hadi wavulana kina Hemedi PhD, kina Nisha, sijui kina nani, wote hao Nisha wanao wanaijua vizuri background, naenda nawauzia vitu.
Oh yeah.
Na wanaona ni msichana mzuri, lakini nahangaika. Sikuwaga ni yule msichana ambaye nategemea mpaka mtu anipe pesa au anipe lake
Oh yeah.
You are a hero straight out.
hivyo. Yeah.